Tuko hapa Soweto, ukiingilia hapo Imani Children's Home, wale watu wanajua Soweto, uteremuke na hiyo rami pale chini kidogo, kuna ghorofa mrefu inaitagwa Mwariama Plaza. Hapo kwa Mwariama Plaza utaingia upande wa Kayole. Sasa utaingia upande wa Soweto, manake hiyo rami ndio mpaka wa Kayole na Soweto. Hivyo ukiteremuka na hiyo rami, upande wako huu ni Soweto, upande huu ni Kayole. Hivyo ukifika hapo Mwariama utaingia upande wa Kayole. Na kwa hivyo tunawakaribisha sana. Kama wewe huendagi kanisa, tumekukaribisha kwa moyo wa upendo. Hata kama hujaokoka, tunakupenda sana na Yesu anakupenda.
Amen.
Ndio maanake tumekuja hapa.
Amen.
Kwa hiyo
Oh yes.
Amen.
tunakualika sana kwa moyo wa upendo. Siku ya Jumapili usikae nyumbani, njoo tu.
Ndio.
Ukifika hapo utatupata hapo, sisi ndio tutakupokea hapo na
Amen.
Amen.
tutakupokea kwa moyo wa furaha na wa shukrani.
Amen.
Kwa hivyo kwa dakika kidogo, ili niweze kuketi chini, ni vyema tukaweze kulitazama tu neno la Bwana, na ninaamini ya kwamba neno hili litakuwa kama vile Biblia inavyosema ya kwamba ni upanga ukatao kuwili. Kwa hivyo unakatanga yule analisoma na unakata yule anasikiza. Kwa hivyo mhubiri yoyote anafaa akimaliza Sorry.
Pole.
Pole sana. Anafaa, unajua sijazoea kama hawa. Anafaa akimaliza kuhubiri hivi, na nyinyi muangalie kama matendo yake imelingana na hivyo amesema.
Oh yes.
Manake neno la Bwana, Biblia inasema ni upanga unaokata kuwili. Na ndio manake saa hii na wakati huu, labda saa zingine kanisa limepata pigo kubwa kubwa sana. Hata wakati nimesimama tu, ni heshima mmenipea. Wahubiri siku hizi hawapendwi. Kwa hivyo hata nifunge tai, hata nivae miwani, wahubiri hawapendwi.
Oh yes.
Kwa sababu labda ya matokeo ambayo labda tunahubiri na tunakataa sisi kufanya vile neno linasema, na tunafanya ati sisi tunataka nyinyi mfanye. Kwa hivyo huwa tunasema ya kwamba neno ni upanga, unanikata mimi na unakukata wewe. Kwa hivyo ni vyema tukali